Nyeri County, Murang'a County, Kirinyaga County, Meru County, Embu County, Laikipia County, Nakuru County. So hizi county zote ya Kikuyu county 10 watu kupigana. Kuna kingpin ambayo William Ruto ameweka. So tunapigana. Ukisikia watu wa Murang'a sasa wanasema kwamba hawajawahi kuwa president, hawajawahi kuwa vice president. Hiyo imeletwa Ndindi Nyoro ili apige Gachagua. Unaona vitu kama hiyo? Ukikuja Kiambu County, Kimani Ichung'wah analetwa kwa sababu Uhuru Kenyatta anatoka Kiambu County. So aanze kufurugana na hao wenye wanasupport Uhuru Kenyatta ndio aonekane ya kwamba vita iko. So ndugu yangu, siasa za Central, Mkikuyu ako mahali hatari. Ndipo naona hii siasa inachezwa, hata hii inaletwa kwa Raila Odinga, Mkikuyu ako hali hatari zaidi.
Yo yo, mambo vipi, mambo vipi? It's a boy Dikena White, na nasemaga siku zote leo ni siku moja amazing sana, na niko na mwanasiasa anasumbua sana kwa mtandao, utampata anaongelea hii, anaongelea hii, na ikabidi tumtafute kwa sababu ya vile siasa inaendea hapa Kenya, na amepotea sana, na tunataka tu kumuuliza amekuwa wapi. Mambo vipi?
Poa sana bro wangu.
Mjukuu bwana, umepotea sana, sikuoni kwa mtandao, na wewe ndio umekuwa ukipiga kelele ukisema nini Uhuru Kenyatta nini nini, umepotea sana.
Niko kwa wale ambao wanijui mara kwanza, najulikana kama mjukuu wa bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta, mjukuu wa Mama Ngina. So niko hapa kwa sababu mimi ni mwana Jubilee. Usiponiona maybe nimeenda pilka pilka ya kutafuta jinsi tutarekebisha chama chetu ya Jubilee kuwe kwa line. Kwa sababu hii ni chama kubwa ambayo imefanya mengi. So ukinikosa pale maybe niko kwa meeting hapa na pale kukutana na wale viongozi tuone vile jinsi tunarekebisha chama chetu. Yeah.
Nice. Maybe kwa mtu mwenye anakuona mara ya kwanza na wale watu wanakuona lakini hawajakujua mjukuu, hawajajua kama mjukuu ni mtu wa familia, mjukuu ametoka kaunti gani, mjukuu amelelewa wapi. Maybe ni kupatia tu time kidogo ujiintroduce, mjukuu kwanza ni nani, ametoka wapi?
Mjukuu ni kijana ambaye amezaliwa kule jijini Migori. Pale maeneo ambayo yanajulikana kama Suna East constituency. So mjumbe wangu ni mchapakazi Mohamed Junet. Huyu ndio mbunge wangu. So tunampenda. So natoka mahali ambayo inajulikana kama kwa ward. Ukifika hapo hapo umefika home. So hapo ndio nimezaliwa, nimelelewa hapo. Mimi ni kijana mmoja, mtoto mmoja. So nashukuru Mungu kwa hivyo. Yeah.
Kwanza mjukuu bwana, si tumekuona tu Jacaranda. Safari yako Jacaranda ilianzaje? Juu watu tu waliona tu pap, mjukuu kila pahali ni mjukuu. Safari ilianzaje?
Kwanza mi napenda siasa. Siasa nilianza kufuatilia mbali sana 2005 wakati wa ile mambo ilikuwa imeletwa mambo ya kubadilisha katiba. Ikakuja 2007 pia nikakuwa hapo. So hiyo ni kitu ambayo iliniingilia kitambo. So nikakuwa hivyo. So nilipokuwa nikatembelea siku moja Jacaranda nikapata wengine wanapiga siasa. So nikaingilia hapo. So nafikiri media ndio kuna siku moja ilinioji kuhusu mambo ya Bahati. So nikamkejeli Bahati ya kwamba Bahati hawezi. So nafikiri hapo ndio inajulikana. Hiyo ni siku ya kwanza kuhojiwa na hii media yako. Nilikuwa napita kitu kama saa 1:30 jioni ndio nikakuona hapo ukanioji, so hapo nikajulikana. So hiyo kwanza nitachukua fursa nikushukuru kwa sababu kama si media hii jina ya mjukuu angejulikana. Yeah.
Nice, nice. Mjukuu, tumeona siasa ya Kenya imewaka moto sasa hivi. Tumeona Raila akisema kwamba anataka awanie pale AU, atafute nafasi yake kama chairman pale. Kumekuwa na mambo mengi ya siasa. Uhuru Kenyatta nani, Dr. Ruto amekuwa pale Mount Kenya, watu wanampigia kelele, wana echo. Kwanza kwa hii siasa yote, hii wiki yote yenye imepita, maybe unaweza ona Kenya inaelekea wapi hadi sasa hivi?
I think mimi kama mwana Jubilee na kijana ambaye ni barabara ambaye anatumia na nafikiria kwamba kuna siku ambayo mimi pia nitakuwa kiongozi niwakilishe yale matakwa ya wananchi. Nimeona hii wiki ambayo ya kwamba Mheshimiwa William Ruto ameshindwa na kazi. Sitaki kusema kwa sababu mimi najua yeye ni mheshimiwa, pia yeye ni president. So naheshimu kama mzazi, ninamheshimu kama rais. Pia ninaheshimu hii ofisi yake kwa sababu hii ni ofisi yetu ya Kenya yetu kama taifa. So lazima niheshimu hizo vitu tatu, kama rais, kama baba na kama hii ofisi yake pia lazima nipe heshima kwa sababu baba yangu pia Uhuru Kenyatta alikuwepo katika hii ofisi. So nimeona Mount Kenya, mimi Kenya nekera pale nimeona mambo ya Kiambu. Kiambu ndugu yangu, siasa ambayo babangu Uhuru Kenyatta alikuwa anakataa hatimaye imetimia kule Central Kenya. Kwa sababu unaona Mheshimiwa William Ruto amepiganisha Wakikuyu kwa Wakikuyu. Unaona mtu kama Kimani Ichung'wah, ofisi ya Kimani Ichung'wah ni ofisi kubwa. Ndugu yangu, ile ni ofisi ambayo Kimani Ichung'wah hawezi kaa kwa jam. Akifika kwenye jam inafunguliwa jam na traffic police kwa sababu ile ni cheo kubwa. Mtu ambaye anaenda na gari ya serikali, mtu ambaye anaenda na bandera. So ile ni ofisi kubwa, lakini watu wa jamii wa Kikuyu hawajaona faida ya hiyo ofisi ya majority leader kwa Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. So wanaona kwamba yeye ni heckler, yeye ni mtu ambaye anakuja kupigana watu. Angalia kama governor. Governor Wamatangi kwao waweko kuwa na pesa. Yule ni mtoto maskini kama mimi. So kwa bahati nzuri Siasa yake ilichupuka, akachaguliwa, akakuwa governor wa Kiambu. So Kimani Ichung'wah ametoka katika familia ya tajiri. So anaona ya kwamba huyu bwana amekuwaje kukuwa governor? Huyu bwana amekuwa kama kiongozi ama kama rais wa ya Kiambu County. So hizi ni vita inaletwa na William Ruto ya kwamba anataka ku make sure Wakikuyu wanapigana wao kwa wao ili agawe kura Wakikuyu ifikao tu mwaka 2027, ili Mkikuyu atakuwa kwa serikali, Mkikuyu ataenda kando, alafu akuja alete yule mtu wake anaona. Angalia Mudavadi. Kila siku William Ruto akisafiri anasafiri na Mudavadi. Kwa sababu gani? Kwa nini Gachagua kama namba 2 kwa hapa cheo kubwa? Kwa nini Gachagua huwa tu nje? Unajua hii ni siabu kama wewe ni mwanasiasa unapiga siasa kama hiyo. Gachagua yeye anakaa hapa Kenya. Haendi mahali popote. Akienda anaenda kwa ile vita haina faida. Inamaanisha Mkikuyu siasa zake inazidi kukanyagwa chini. Moses Kuria aliwekwa katika kwenye wizara wa viwanda. Alipoona kwamba Moses Kuria akili yake iko sawa, anataka kuunganisha Kenya zote, Moses Kuria akatolewa kwa hiyo ofisi, akaletwa Kikaragosi. Kikaragosi ni yule mtu ambaye anasema yes sir, anafanya vile mtu anataka. So aliona Moses Kuria ameanza kuona kwamba kumbe hii mcheo ya Moses Kuria ya viwanda iko na mamlaka. Akaondolewa akawekwa kando. So imefika wakati Mkikuyu lazima aangalie siasa ya Kenya na macho mbili. Bi Alice Wahome alikuwa waziri wa maji. Kwa sababu mdogo wake alikuwa Mkalenjin, wakaletana vurugu kwa sababu akaondolewa Alice Wahome. Ikaletwa kijana ambaye alikuwa MCA kule Nakuru County kwa sababu wao ni watu wa Yesa. So ukikuwa Mkikuyu ambao kuna msimamo unaondolewa, inaletwa kikaragosi puppet ambaye ni ya mtu wa serikali. So Mkikuyu, sikudanganyi ndugu yangu. Hii ndio siasa Moi alikuwa anafanya Wakikuyu from 1987 to 2002, ya kwamba tulikuwa na baadhi wasaliti kama Wakikuyu, haja yake yeye akuwe tajiri, lakini Mkikuyu ambaye ni kawaida yeye akuwe maskini. Hiyo ndio siasa William Ruto ameleta, ya kwamba Mkikuyu huyu mdogo ambaye alimpigia kura yeye ni maskini, anazidi kudhulumiwa, lakini mtu kama Kimani Ichung'wah na hao wadogo wao wanazidi kuchukua mali ya Mkikuyu au wakuwe tajiri. So tunajiuliza kama Mkikuyu huyu mdogo ambaye alikuwa anasemekana ya kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa mdhulumu, hiyo ni siasa ya Kimani Ichung'wah na William Ruto. Walikuwa wanasema hawana pesa Mkikuyu, ukienda Nyamakima Uhuru ameharibu biashara yao, ukienda wapi hawana pesa. Leo hii Mkikuyu huyo afadhali wa COVID-19 Mkikuyu alikuwa na pesa au wafanya biashara wadogo. Katika serikali ya Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa anadaiwa ni mwizi, Mkikuyu alikuwa na pesa. Lakini kwa saa hii serikali ambayo ni ametoka kwa ambayo mama yake ni maskini, baba yake ni maskini, alikuwa ameuza mboga akauza kuku. Leo hii Mkikuyu yule ambaye alikuwa na pesa kidogo hana hata shilingi. Biashara ya matatu haina pesa ndugu yangu. Biashara ya nyumba haina pesa. So Mkikuyu amegandamizwa mali popote. Saa hii kwa rent unalipa land rate, alafu unalipa ile kitu ambayo pay as you earn. Inamaanisha kama nyumba yangu ni 100, nikitoa nini napata rent kwa mwezi mmoja shilingi 500,000, ninalipa ushuru ya hiyo 500,000. Nakumbuka pia nini land rate pia nalipa. So Mkikuyu anagandamizwa kwa kona zote. So hizi ndio vitu Uhuru Kenyatta alikuwa anataka na ndiyo imetimia. Angalia mtu kama Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah haja yake ya kuwe tajiri. Hata kujua Mkikuyu huyu ambaye alipigia William Ruto, Mkikuyu huyu ambaye alituchagua, faida gani anapata ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. So hiyo ndio vita William Ruto ameona kwamba Kimani Ichung'wah na governor Wamatangi hataki mambo ya UDA. Unapata? Mheshimiwa naibu wa rais Gachagua anataka mambo ya UDA. Unapata? So imeletwa siasa ya Central ambayo ni Kiambu County, Nyeri County, Murang'a County, Kirinyaga County, Meru County, Embu County, Laikipia County, Nakuru County. So hizi county zote ya Kikuyu county 10 watu kupigana. Kuna kingpin ambayo William Ruto ameweka. So tunapigana. Ukisikia watu wa Murang'a sasa wanasema kwamba hawajawahi kuwa president, hawajawahi kuwa vice president. Hiyo imeletwa Ndindi Nyoro ili apige Gachagua. Unaona vitu kama hiyo? Ukikuja Kiambu County, Kimani Ichung'wah analetwa kwa sababu Uhuru Kenyatta anatoka Kiambu County. So aanze kufurugana na hao wenye wanasupport Uhuru Kenyatta ndio aonekane ya kwamba vita iko. So ndugu yangu, siasa za Central, Mkikuyu ako mahali hatari. Ndipo naona hii siasa inachezwa, hata hii inaletwa kwa Raila Odinga, Mkikuyu ako hali hatari zaidi. Kama kuna mtu ambaye atasuffer kwa hii Kenya, wasiporudi nyuma ya Uhuru Kenyatta, Mkikuyu atasuffer kwa hii Kenya. Kwa sababu gani? Siasa ya Moi, Daniel Toroitich arap Moi ndio William Ruto amekuja naye kugawa Mkikuyu ili Mkikuyu waanze kupigana. Kumbuka kwa wakati wa Moi tulikuwa na Matiba, Tulikuwa na Kibaki. Unaona mirengo kama hiyo. So hiyo mirengo ndio William Ruto amefanya nini? Amekuja nayo ya kwamba Mkikuyu akuwe maskini, ya kwamba tax mingi inaletwa kwa sababu ya Mkikuyu. Hailetwi kwa sababu Mjaluo, hailetwi kwa sababu Mkalenjin, inaletwa kwa sababu Mkikuyu amekuwa tajiri. So Mkikuyu inafaa kunyanyazwa, Mkikuyu anafaa kudhulumiwa, na hiyo ndio siasa Kimani Ichung'wah anacheza. Hiyo ndio siasa Kimani Ichung'wah anacheza na Wakikuyu wenzake. Ndugu yangu, enda Kiharu constituency. Mheshimiwa Ndindi Nyoro, ukienda katika Kiharu constituency, mzazi anapeleka 1000 per term kwa shule. Hiyo ni secondary school. Huyo ni mbunge ambayo ni Ndindi Nyoro. Hakuna mtu hujawahi ona Ndindi Nyoro akilumbana na Irungu Kang'ata ni governor. Hawajawahi lumbana mahali popote kwa sababu anajua kani hii Kenya ama Murang'a County ni yetu. Si kitu ya UDA, ni yetu kama Wakikuyu. So asipotengeneza wale wakazi wake watapoteza. So Kimani Ichung'wah kama hiyo ofisi yake ni kubwa, Mkikuyu ya kawaida amebenefit na nini? Tutoke kwa Mkikuyu. Kiambu County ambayo ni Wamatangi pia ni gavana yako amechaguliwa chini ya UDA. Kwa nini asaidii Wamatangi kuboresha mambo ya Kiambu County ikuwe na jina? Ndugu yangu, Nakuru ilitengenezwa na Lee Kinyanjui ikakuwa city. The next city ilikuwa nakuja Kiambu. Alafu the fifth city ambayo ilikuwa nakuja tulikuwa naenda Machakos. Lakini hizi mpango zote inaletwa na William Ruto ili isambaratishwe. Nakuru County leo imesambaratishwa kwa sababu gani? Walileta kitu ambayo inaitwa Slay Queen. So Slay Queen yao ambayo inaitwa kama governor ambaye anaitwa Susan Kihika. Susan Kihika huyu hakuna mtu ambaye anaweza ruhusu goons aende ondoe mtu kwa mashini. Ati mnang'ang'ania shamba. Kama mnang'ang'anisha msimuende koti na kesi iko kwa koti. Hii shamba badala yeye kama governor amtetee kwa sababu hii si mali ya mtu binafsi. Si mali ya aliyekuwa governor Lee Kinyanjui. Hii ni mali ya wana Nakuru. So inasemekana hiyo hospitali inafaa kubomolewa. Inasemekana hiyo shamba sijui ya nani, hawataki kusema wenye shamba. Inamaanisha wenye shamba ni wao hao walio ndani ya nini? Ndani ya serikali. So angalia Nakuru sasa hivi, Nakuru ni chafu, Nakuru imewekwa vita kwa sababu gani? Wapigana wao kwa wao ndio Nakuru isikuwe nini? Isikuwe city. Ili Eldoret ijengwe ikuwe nini? Ikuwe city. So Mkikuyu katika hii karne, Mkikuyu nataka kurudishwa ile 19 something nyuma, ili Mkikuyu asifate nini? Asionekane mahali popote wala asisikike mahali popote. Kumbuka kuna hizi vitu mingi ilikuwa imeletwa, hata mambo Equity. Kama sio janja na kusimama wenyewe, kusimama na dhabiti, Equity ilikuwa naenda. Kwa sababu gani? Ilianza kuleta ushuru mingi ya mabenki na kupiga mabenki, sijui banki ilikuwa mfanya nini. Hadi mtu anakuambia kwamba wenye walitengeneza Equity waliiba kwa serikali ya nani waliiba. So unaona hizi ni narrative kumaliza Mkikuyu. So Mkikuyu lazima asimame dhabiti na asikue nyuma ya Uhuru Kenyatta. Wasipokuwa nyuma ya Uhuru Kenyatta, ndugu yangu nakwambia kama 2027 Mkikuyu hatakuwa kwa serikali, nimekuambia wazi. Itakuwa Mkalenjin na Muluya. Sikudanganya, na hiyo ndio sababu inapigwa kwa sababu Raila Odinga amesimama na Mkikuyu, so inaondolewa Raila Odinga Kenya, ndio Mkikuyu azidi kusuffer. So hiyo ndio game plan. Na hii game plan Kimani Ichung'wah anajua, lakini hako haja na kukua tajiri.
Namba yangu ni 0794 93 16 50. Ni 0794 93 16 50.